Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana sawaa sabil waja'alna limarifati lhujjati waddalil wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tupo katika mwendelezo wetu wa somo letu shurutu sihhati liqtidai bil imam, sharti zinazosihi kumfuata imamu, na leo tupo katika kipengele cha nne, cha tatu na cha nne, ambacho kipengele hicho kinasema ujubi mutabiati limami watu watuhramu musabaqatuhu, inapasa kumfuata imamu na ni haramu kumtangulilia imamu. Kipengele cha tatu ndo hicho kinasema ujubu, yani sharti ya tatu, ujubu mutabiati limami wa tuhramu musabaqatuhu, ni wajibu kumfuata imamu na ni haramu kumtangulilia. Kila kitu ukifanya kabla hajafanya imamu, swala yako ni kama tulivyoelezana katika somo lililopita, swala inakuwa imebatulika. Na sharti ya nne inasema tawafiqu salati limami walmamum, ni sharti yafikiane swala ya imamu na maamuma. Tawafuqu salati limami walmamum, iyafikiane swala ya imamu na maamuma, fil afali dhahirati, katika vitendo vilivyokuwa dhahiri. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.